Ni sahihi kuwa na mtu ambaye ameamua kuwa na wewe kwa ajili ya kumkomoa fulani?
Nayo hiyo ni inaitwa rebound au trauma bond. Kwamba mimi fulani ameniacha, lakini nawajua rafiki zake, kwa hiyo nitamchukua mmoja nitembee naye. Unatumika wewe ambaye unachukuliwa na girlfriend au boyfriend wa mtu fulani, anakuchukua ili umkomoe ex wake. Wewe unatumika. Alafu unatakiwa ujue ex hajali. Unajua kitu kimoja kuhusu watu ambao wako awake, yani watu ambao wako kiakili, wako na akili, yani watu ambao wako sawa katika afya zao za akili ziko sawa. Kitu kimoja kuhusu wao, kama nilikuondoa katika maisha yangu Mr. Hatib, yani hata ufanikiwe, hata sasa hivi nisikie unaapishwa wewe ndo unakuwa rais wa jamhuri, mimi huna thamani kwangu. Kwa sababu kama wewe ungekuwa mtu wa thamani ungebakia kwangu. Kupata cheo au kupata mali hakukufanyi yani uwe na thamani kwangu. Hiyo ni moja. Mbili, kufanya vitu vya kijinga ili upate attention kwangu hakukupi thamani kwangu. Do your worst. Mimi nilishasema kwamba mimi na wewe halasi tumemaliza. Hata uende kuwa rais wa Umoja wa Afrika, mimi kwangu kwa sababu hawa watu hawakujui kama mimi ninavyokujua. Kinachonifanya mimi niwe na wewe sio wewe kuwa na nafasi, ni wewe kunipa mimi nafasi ambayo wewe mimi hukunipa. Sasa hivi hata uwe wewe unaishi, yani wewe kwenye kisiwa ni wewe peke yako unakaa, hakuwezi kunifanya mimi nirudi kwako, kwa sababu najua nikirudi kwako ni msiba Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa wewe fanikiwa unavyotaka, lakini mimi wala kwangu sijali, kwa sababu kwanza kama ungekuwa na kuhitaji wala usingeondoka. Sasa wewe unavyotembea na mtu fulani kwa lengo la kusema kwamba utaniumiza mimi ex wako kwa kutembea na yule mtu, kwanza ningekuwa na kuhitaji usingekuwa ex. Namba moja. Namba mbili, we na yeye mnatumiana ku rebound hisia zenu za nani, hisia zenu. Yaani mahusiano yenu nyinyi ni ya kubishania. Na nyinyi mnavuta kamba kwa kutegemea kwamba mimi nitavutana na nyinyi. The moment mnakuja kushtuka kwamba mimi ile kamba sivuti, mwavuta peke yenu, mtajiona mwabwege, mtaacha. Sasa utakapoacha sasa kuvutana ile kamba kwa sababu ex hajali, ndio wewe sasa uliingia kumsaidia huyu boyfriend au girlfriend amkomoe girlfriend wake, unaachwa. Kwa sababu gani? Kaona hii technique ninayoitumia kumuumiza Ramla haifanyi kazi. Kwa either arudi kwa Ramla kumuomba radhi, Ramla amrudie, ambao wewe tena utaonekana mjinga. Umekaa na mume wa mtu kwa sababu kagombana na mke wake, umeingia, umetumiwa, alivyopona karudi kwa mke wake, wewe kakwacha. Kwa wewe ndio utaonekana hamnazo.
Nimeshawahi kushuhudia watu wawili ambao walikuwa wamependana, lakini migogoro ikawatenganisha na kila mmoja akachukua 50 zake. Lakini mume alioa, mke aliolewa, lakini wote hawakudumu huko walipokuwa. Na walivyoachika wakaacha, wakaja wakarudiana. Penzi likawa moto kuliko awali. Hii inatufunza nini?
Yaani mtu aliyeachwa au aliyoachana na mwenzie usimruhusu haraka haraka na kumwamini haraka haraka kwamba huyu atakuwa ndo soulmate wako. Soulmate hatoki haji kwako akiwa na maumivu. Soulmate haji kwako akiwa ametoka kwenye majeraha. Nataka nikuulize swali ambalo wanalitumia watu wengi, ma strategist wanatumia. Hatuwezi kumpanga dakika 90 au 60 mchezaji aliyotoka majeruhi. Si kwa sababu hatumpendi. Sawa? Kwa sababu hatuwezi kuweka mustakabali wa timu yetu katika mkono wa mtu ambaye aliumia. Sio ameumia, aliumia. Tunamchezesha kidogo kidogo mpaka tumuone kwamba agility yake au performance yake au nini yake Imepanda. Tunaita kumjaribu, yani kistrategist tunaita tunamjaribu, we try him. Kwa nini wachezaji kabla hawajachukuliwa kwenye timu wanapelekwa trials? Kwa sababu tunataka kukutest. Hatujui uko ulikotoka. Umetoka katika mazingira gani? Kwa hiyo sisi hatuwezi kukuamini kwamba tukakupa uwanja wa dakika 90 na ndio umejiunga. It's a reckless move. Ni move ambayo hatutakiwi kuitumia sisi kama watu ambao tunataka mabadiliko, mafanikio makubwa. Sasa kama hawa ni watu wa mpira, wana maisha yao yanaisha baada ya dakika 90. Baada ya dakika 90 hakuna kitu chochote. Maisha yao yanafanya nini? Yanaisha pale uwanjani.
Ndio.
Lakini wao wanafikiria na kutafakari kwenye shura. Unajua huwa hawafanyi maamuzi mtu mmoja, wanafanya maamuzi kabineti. Na ni kabineti ya watu wengi walioko hapo mnao wajua, na watu wengine wanakuwa consulted. So wewe unaenda kuishi na mtu forever ever mpaka kifo kinapotaka kuwatenganisha. Kwa nini unampa mtu nafasi ya call center? Mtu ambaye amekuja tu. Kwa nini humtry? Kwa nini hufanyi trials? Kwa nini hufanyii watu interview? Okay, umekuja, unataka kunioa. Okay, hamna neno. Mimi nakubali kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Hebu fanya haya kwanza. Anza ni kuone performance yako. Katika ile vikao unavyoenda naye. Kwa sababu kumwambia fanya haya sio kumpa shamba alime, ni kumuita vikao. Tunakutana kwa ajili ya chai, tunakutana kwa ajili ya jioni, tunakutana kujadili, au nakupa vitabu, some hichi kitabu kuhusu maisha ya Bwana Mtume. Halafu tutakuwa kila wiki lisali moja tutakuwa tunajadili. Tunakutana pale kwenye video call, tunajadili kuhusu kitabu, off you go, me I go, au tuna discuss kidogo and then off we go. Pale katika haya mazungumzo, maana ya kutoka na mtu ni kwamba si atakuwa comfortable. When people are very comfortable, people wakishajiachia, people talk about themselves. Watu wanaanza kuongea kuhusu yao. Ataongea tu kuhusu ex wake. I tell you 100% atazungumza. Sasa atakapomzungumzia ex wake, mme au mke wake aliyepita, pale wewe ndo unapotakiwa uanze kuwasha nani antena yako ya kukamata signal. Anamzungumzia negative au positive. Yule bwana alikuwa mbwa tu, yule mwanamke amenisumbua sana yule. Wanawake bwana wa viumbe wa ajabu sana. Kumbuka na wewe naye ni mwanamke hapo. Wewe pia ni kiumbe cha ajabu. Wanawake bwana, siwezi kumpa mimi maisha yangu yote mwanamke. Ujue na wewe pia huwezi kupewa maisha yako. Yaani wanawake, nilichogundua mimi, usimwonyeshe mwanamke yoyote kama unampenda au unamthamini. Sasa unatakiwa baada ya kusikia hizi kauli, wewe urudi nyuma ujiulize, kama huyu anamzungumzia ex wife wake alompa watoto kwa seli hii, kwamba kugombana kwao, makosa yao ni mke wake ndo amesababisha, yeye hajasababisha hata kidogo. Nini shida hapa? Sasa wewe kwa sababu akili yako ni ala 7D, utasema oh, huyu mwanamke ni mbaya kwa sababu mimi hapa ni superpower, ni spider woman. Ngoja huyu mwanaume sasa nimuonyeshe jinsi mapenzi ya dhati yalivyo. Hahitaji mapenzi ya dhati. Anahitaji therapist wa kutoa machungu yake ndo aendelee na mahusiano na wewe. Sasa wewe ukichukua nafasi ya kuwa therapist, wewe ndo unataka kumponyesha maumivu aliyopewa na ex wake. Akipona atatafuta sehemu arudi. Ndio maana unaona watu wanakuwa na wanaume wengine baada ya kuachana na maex zao, wakishapona wanarudi kwa maex zao. Na wakirudi kila mtu anakuwa amejifunza kwa nini tumeachana. Kwa hiyo wanarudiana na wanaishi kwa amani. Na nyinyi ambao mmefatwa, mkaolewa, mkaachwa. Saa nyingine mnaachwa na matatizo, maybe mnaachwa mmezaa tayari, mnaachwa mmevunjiwa moyo kwa kuamini watu kirahisi.